Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kutukutana tena leo hapa Ijumaa ya leo, Ijumaa karimu. Kifupi ni kueleza tu kwamba tunajua kesho tuna mchezo muhimu sana baada ya kucheza mechi yetu ya juzi Singida. Kwa hiyo tuna mchezo mwingine kesho. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho mpaka sasa hivi yanakwenda vizuri, na jioni tutafanya session moja ya mazoezi kukamilisha maandalizi ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo kwa ujumla wake maandalizi yako vizuri na tuko tayari kesho kupambana na Ihefu. Kwanza nirejee kwenye swali lako, najua hukukusudia, umekosea kwa bahati mbaya. Sisi baada ya kutoka sare na Dar es Salaam Yanga Afrika tukafungwa na Azam. Lakini baada ya kufungwa na Azam tulicheza tena na Mtibwa. Kwa hiyo tulipata matokeo na Mtibwa. Kwa hiyo nirudi kwenye swali lako sasa. Ni kweli kila timu inakuwa na malengo, na malengo yake ili ufikie ni lazima upate matokeo ya kushinda. Kwa hiyo unapokuwa upate matokeo ya kushinda, kwa hiyo ule ugumu wa kwenda kufikia malengo unaanza kuonekana au unakuwa upo. Kwa hiyo tunalielewa hilo na tunafahamu hivyo. Vijana wangu wako tayari, wanalijua hilo, wanafahamu. Tumetoka juzi kucheza Singida, na mimi siku zote huwa napenda kuwa mkweli kwenye hili kwamba ligi hii ni ngumu, timu zote ziko tayari kushindana, na ndio maana ndio washindani wa NBC Premier League. Kwa hiyo naamini kabisa hata mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu, kwa sababu kila timu itakuwa inatafuta alama, haijalishi umesimama kwenye upande gani. Na sisi kama Simba hatujalishi kwamba tunacheza na nani, muhimu tunajua kwamba hawa ndio wapinzani wetu katika mchezo hii ya Premier League. Kwa hiyo tunajaribu kufanya kila tuwezalo kufanya vizuri na mwisho wa yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Banda hata atakuwepo kwa sababu ameumia juzi kule Singida. Wengine ni wale wale ambaye ni Joachim na Mwenda, lakini Mwenda ameshaanza mazoezi kidogo kidogo kutokana na ushauri wa daktari. Kwa hiyo nafikiri next week atakuwa tayari kuingia kwenye kikosi, na baada ya wiki moja Joachim naye atakuja taratibu naye ataingia, lakini kubwa kabisa ambaye atakosekana ni huyo, lakini wengine wote alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu wako vizuri, na jana tumetrain nao vizuri, na inshallah leo jioni tutatrain nao vizuri, na tutawaombea Mwenyezi Mungu inshallah walale salama, waamke salama, kesho nao pia wakatimize wajibu wao kwa yale majukumu ambayo wanayajua na wanayafahamu, kwa sababu tunajua klabu kama klabu ina malengo yake na wanachama wake na wapenzi wake na wapenda soka pia wanahitaji nini kutoka kwao. Kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah kesho watakuwa wako vizuri na watatimiza wajibu wao vizuri.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.